Ijaribu ku understand, research what exactly is happening to our region. Either it's that cancer, because ukweli, mheshimiwa, vile nimekuambia hapa, kwa wiki utapata watu watano wamekufa katika wodi moja, na wodi tuko na 45 kwa wiki. Kwa hivyo ukiweka hata kama ni watu wawili wawili kwa kila wiki, wiki 4 watu 9, weka 10, ni watu 400 wanakufa. Kuna shida. Naomba tafadhali serikali yako kuu, kwa sababu iko na uwezo, itusaidie. Kitu ya pili, watu wetu, mlisikia juzi chama cha ODM kilinipea kiti cha deputy party leader. Si mlisikia hiyo? Mogogete. Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru kwa sababu wewe umeamua kwamba tutafanya kazi pamoja na chama cha ODM. Sisi kitu tunasema ni kwamba wewe tengeneza nyumba yako hiyo, na sisi tutakusaidia, kwa sababu nchi hii ikianguka haitakuwa ni rais peke yake. Afadhali wewe uko na nguvu, utaweza toroka.
Maji na mambo.
Hawa watu, mimi na wewe tutaweza toroka.
So we are 15 new markets in Kisii County.
Sisi tutaweza toroka, mimi na wewe, lakini hawa wananchi ndio wataumia.
Ya kuhakikisha
Tunashukuru kwa sababu ya kuhakikisha kwamba serikali imekuwa kubwa, na wale waungwana tumepea wewe, kwa sababu mheshimiwa, tulikuwa tunaita Zakayo shuka.
Addition, na tuko na storage.
Sasa tumepea wewe watoa ushuru wengi, wewe utawaambia shuka kwanza kabla mimi sijashuka. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakaribisha hapa Kisii na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante na Mungu awabariki.
Asante.
Asante.
Chanda.
Asante. Asante, asante vijana. Asante, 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 asante. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha Nyaribari Chache, karibu sana na ujisikie nyumbani. Wanasema Your Excellency hawanioni. Haya, sawa. Mheshimiwa Rais, tumekushukuru sana kwa hii Cancer Center ambayo serikali yako inajenga. Mheshimiwa Rais, tuko na mambo mengi sana ambayo nimekuja kwako mara kwa mara, nimekueleza shida za watu wetu wa hapa Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba umekubali tujenge soko mpya katika Keumbu Ward hapa ambayo itasaidia watu wetu. Mheshimiwa Rais, mimi kutoka siku ya kesho nitashirikiana na watu wa serikali tuhakikishe tumepata ardhi ili uweze kutujengea soko hapa Keumbu bila wasiwasi yote. Mheshimiwa Rais, tuko na changamoto kubwa sana ya barabara. Mara kwa mara nimekuja kwako Mheshimiwa Rais, nimekuongelesha kwamba sisi watu wa Nyaribari kuna hii barabara kutoka hapa Keumbu, Riondong'a inaelekea mpaka Ibeno imeharibika sana. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo barabara ambayo umetueleza inaanzia hapa Keumbu, hii barabara nyingine Keumbu inaelekea mpaka Amasago, inaelekea mpaka Keboba, inaelekea mpaka Gachuba. Tunaomba utuwekee lami Mheshimiwa Rais. Bas Mheshimiwa Rais, leo kwa sababu tuko na wageni wengi, yangu sina mengi ya kusema, lakini kabla nimalizie, ngoja kidogo, ngoja kidogo, relax, ngoja kidogo. Kabla nimalizie, unajua Mheshimiwa Rais, hawa watu wa hapa Keumbu ni watu wetu na walikupatia kura nyingi sana, na pia wamefurahi sana umefika katika soko hapa katika Keumbu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya hawa wamama na wanabiashara hawa wadogo wadogo ambao mimi nitabaki na hao, wewe ukienda, mimi nitabaki hapa, nitapangana na wao. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa wenu amesema na vile gavana amesema mambo yenu ya hospitali hapa. Nimesikia vizuri sana mambo gavana anaeleza wale watu wanapoteza maisha yao, si ndio?
Kwa sababu ya magonjwa mbali.